Hii miti yenye thamani ya shilingi milioni 300 imetunzwa, ina miezi kama 8 hivi tangu imeoteshwa. Kwanza mbegu hizi ni za kisasa na ni gharama kweli hizi mbegu. Kilo moja naenda kwenye milioni 2.5 hadi milioni 3 kwa kilo hii moja. Lakini kuiotesha na kuitunza mpaka hapa ilipofika si kazi ndogo, ni kazi kubwa. Kuna gharama ambayo imeingiwa, kuna utaalamu ambao umeingiwa hadi kuifikisha hii miti hapa ilipofika. Kwa hiyo sasa ni jukumu la kwetu na iwe ni wajibu kwa wananchi wote na taasisi ambazo mmepewa hiyo miti. Nimeona wenzetu hapa wa MSD, tuombe na nyewe mkaitunze hii miti ikue.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shamba la miti Sao Hill katika mpango kazi wake wa kila mwaka huzalisha miche ipatayo milioni 1 kwa ajili ya kuwagawia jamii inayopakana na shamba ikihusisha wananchi, taasisi za serikali na zisizokuwa za serikali ili waweze kupanda kwenye maeneo yao. Katika kipindi cha miaka mitano, yani kuanzia mwaka 2016-17 mpaka 2021, shamba la miti Sao Hill limezalisha na kugawa miche ipatayo milioni 5 yenye thamani ya fedha za Kitanzania bilioni 1 na milioni 500. Kadhalika shamba litagawa miche milioni 1 yenye thamani ya shilingi milioni 300 katika msimu huu.
Naitwa Tebi Oram, ni mhifadhi mwandamizi, nasimamia shughuli za uendelezaji wa shamba hapa shamba la miti Sao Hill. Siku ya leo tunafanya uzinduzi wa kugawa miche kwa wananchi ambao ni wadau wetu muhimu, na ni zoezi muhimu sana kwa sababu hawa wananchi ni sehemu yetu tunapohifadhi hili shamba la miti Sao Hill. Na uwepo wa shamba unawanufaisha sana kwa maana kwamba tunawagawia hii miche ili waweze kujikwamua kiuchumi, lakini pia wakipanda tunategemea kwamba ni sehemu pia ya uhifadhi na uboreshaji wa mazingira.
Kwa hiyo ni vizuri wananchi wote wanaopewa miche leo wazingatie maelezo haya. Katika upandaji huu lazima wahakikishe shimo ni refu sentimita 30, kwa sababu pia na hali ya hewa iliyoko wakati mwaka huu kidogo inabadilika badilika, sio nzuri. Kwa hiyo ni vizuri wachimbe miche vizuri. Na pia wakati wa kupandaji lazima achukue mti ashindilie kwa miguu yake miwili kwa pande zote mbili. Akishaushika, akishauchukua mche wake, akishachimba shimo lake, anachana kile kiriba. Asitingishe, akitikisha ule mche analegeza ile mizizi. Kwa hiyo ni rahisi sana mche ule kufa. Kwa hiyo tunamshauri akishachukua achane ile kiriba, alafu aweke, akishaweka anafukia vizuri, alafu anashindilia na miguu ili asiruhusu hewa kuwepo ndani katika lile shimo.
Mimi nashukuru kwa sababu hii kwamba serikali inatutendea haki, kwamba mtu ambaye hana kipato kwenda kununua mche mmoja ni gharama. Sasa kama napewa kwa bure, basi inatoa mwamko kwa nini? Kwa hamasa kwa watu wengine kwa upandaji.